Watanzania wametakiwa kuacha malalamiko juu ya uongozi na badala yake kuelekeza mioyo yao juu ya Mungu na sio kwa binadamu. Kauli hiyo imetolewa na Nabii Neema wa kanisa la Kisima cha Uzima Chanika, Dar es Salaam, wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari juu ya ujumbe aliopewa na Mwenyezi Mungu.
Ujumbe ambao alionituma niweze kuongea na taifa, anasema hivi: mbona ndani ya mioyo yao, badala ya mioyo yao kuelekeza kwa ajili ya Mungu, bali mioyo yao wameelekeza juu ya mwanadamu. Na Mungu anasema hivi, je, mwanadamu anaweza kumwokoa mwanadamu mwenzie? Na je, mwanadamu anaweza kumwinua mwanadamu ye mwenzie? Na anasema yeye ndiye ambaye anao uwezo kumwinua mwanadamu, bali mwanadamu hawezi kumwinua mwanadamu.
Aidha, Nabii Neema ameongeza kuwa wanadamu wanapopatwa na tatizo wanapaswa kumlilia Mungu na kuacha manung'uniko, bali wampe Mungu utukufu na sio binadamu.
Kwa Mungu anachohitaji mioyo ya watu waache maneno ambayo wanaoinua kwa ajili ya kiongozi, bali mioyo yao waielekeze kwa Mungu ambaye aliyowaumba. Yeye ndiye ambaye aliyoshika hatima yao ya maisha yao. Yeye Mungu wakimgeukia mioyo yao wakamwangalia yeye, yeye ndiye ambaye anaweza kuwainua, yeye ndiye ambaye anaweza kuwabariki, bali mwanadamu hawezi kumwinua mwanadamu mwingine. Wao wamlilie Mungu tu. Mungu ndio msaada, ndiye atakayewasaidia, sio mwanadamu. Na kunapoonekana kama kuna tatizo, waache kunungunika. Mungu amekasirika, kwa sababu wanasema kuwa utukufu wanampa mwanadamu, nafasi ambapo Mungu anatakikana aweze kusimama, hawampi nafasi Mungu aweze kusimama, bali maisha yao au macho yao wameelekeza juu ya mwanadamu.
Hata hivyo, Nabii Neema ametoa wito kwa taifa kusimama kwa maombi na mioyo yao kuelekeza kwa Mungu, sababu ndiye anayejua kwa kumweka madarakani amtakaye.
Yeye humweka mtu kwenye kiti cha ufalme yule ambaye amtakaye, na tena yeye huweza kumshusha mtu yule ambaye anayetaka kumshusha. Mbona sasa wamejaa manunguniko, wamejaa malalamiko? Mbona utukufu wa Mungu wameuuza, badala ya kumpa Mungu utukufu wamempa utukufu mwanadamu? Yeye humrehemu yule ambaye amtakaye.
Akihitimisha mazungumzo hayo, Nabii Neema alihitimisha kwa kuwataka viongozi wa dini kila mmoja kusimama katika nafasi yake, ikiwa ni pamoja na kuliombea taifa kuendelea kubaki salama na amani.
Viongozi wa dini inatakikana tuweze kusimama tuangalie ni wapi ambapo tulipoanguka, kwa sababu Mungu aliweza kunipa hata neno ambao hilo ambalo la kinabii, Yeremia 10 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi 24. Hiyo inahusiana kuhusu, kuna kuhusu wachungaji na kuhusu wanadamu na kuna kuhusu tena taifa. Hilo ndio ambao neno ambalo la kinabii ambao Mungu aliweza kunipa. Kwa hiyo ambacho kinachotakikana tuweze kuwa na toba ya kweli. Viongozi wa dini wakisimama katika nafasi, hata mambo ya kitaifa, taifa litakuwa liko salama. Lakini viongozi wakijisahau kusimama katika nafasi, haya ndiyo ambayo yanayotokea katika taifa, kwa sababu Mungu anatumia viongozi wake aliyowaweka. Sasa viongozi wanapokuwa wakijisahau, badala ya kumwangalia Mungu, wanaanza kuangalia mambo ya wengine. Hapo ndipo ambapo Mungu anapoulije, je, yeye hana nguvu? Kwa kinachotakikana viongozi, kila kiongozi aangalie ni wapi. Na Mungu anasema kuwa hawajui majira. Nabii ambaye aliyokuwa na neno na anene neno, nabii aliyokuwa na ndoto na anene ndoto zake. Haya ni majira ambayo yaliyoamuliwa na Mungu, ambacho Mungu anachoniambia nikwambie sasa hivi.
Na bado hali itakuwa ni mbaya zaidi na zaidi, maana ni nyakati za mwisho, ni majira yaliyoamuliwa na Mungu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Kutoka Chanika jijini Dar es Salaam, mimi ni Michael Erasto.